Now you are listen. What is your take on the comments of Aroro, the speaker of 001, on the comments of Coast General Hospital? While Aroro, he knows that the Joho family, they are the sole appropriator of the facility. You're talking about cost of living. Abdulswamad aone huruma kwa cost of living, sijui nini munalipa bill kubwa. The basic supplies, the basic needs of Coast General is being procured by Joho family.
You are watching Van TV Media, your favorite channel.
Watu wa Mombasa, 2022 tulikuja tukawaeleza wazi, Ali Hassan Joho ndiyo anayemsponsor Abdulswamad kwenye kiti, na Abdulswamad ni project ya Ali Hassan Joho, na hamukutaka kutuelewa na hamukutaka kusikia. Saa hizi mko hapa mnalalamika Coast General, Coast General medicine zimepanda zina nini. Mimi by the way nimezunguka karibu Kenya nzima, nafanya research na bill zinazotoka Coast General, my friend, sijaiona hata zikitoka Kenyatta. Mama anaenda anajifungua mtoto, akiitisha bili yake, imefika jioni ataka kulipa atoke. Mama analetewa bili ya shilingi 8,000 na mtoto 4,000. Mtoto amezaliwa tu akakatwa kitovu na akatapishwa matapishi, mtoto anadaiwa 4,000. Tukawaambia mkasi, hamukusikia. Lakini hewala, Sarai walikuwa na mazungumzo na wao, na ndio maana mkaona Abdulswamad alishinda, Sarai akaanguka, Shahbal akapatiwa dila, kwa sababu Shahbal kama angemwachia Abdulswamad kiti, mnajua mali yake ingeisha, wangemtengeza, na mali ametengeza miaka mingi, haizi kuacha ipotee na siasa chafu za Mombasa. Hewala, kura zikapita. Munafikiria zile 10 million zilitolewa kuanzia asubuhi mpaka saa 4 zikaisha, zikatumanwa another pesa zingine, ODM wakaleta pesa zingine, Abdulswamad akapeana another 20 million kutoka saa 4 mpaka saa 8 zikaisha, zikatumana another 10 million kutoka saa 8 mpaka saa 12 zikawa zimeisha. Munafikiria ilikuwa ni mchezo? Munafikiria ilikuwa ni mchezo? UDA upande wa Sarai alifunga mkono na kina Jaramba wakawa hawataki kutoa pesa ili watu washindwe kura. Ilikuwa ni mchezo umechezwa. Abdulswamad alipita na watu waliomweka kwa kiti wakafikiria kila kitu ni nywee. Sasa Abdulswamad amebadilika, ameanza kuwatoka. Ndio maana unasikia kila mmoja anapiga kelele. Ma MCA walipoanza kuzungumza mwanzo wa mwaka last year about Abdulswamad, Aroro aliwaita akawakalisha chini akamwambia, msipige kelele, nitawalisha. Wataka nkufanyie nini katika constituency yako, katika wodi yako? Ma MCA wakawapeleka matanga nini nini, wanakula wao tu, wakanyamaza. Na ndio maana mnaona ma MCA wa Mombasa hakuna machizi wenda azimu wa kurogwa tena kama ma MCA wetu wa Mombasa, wa Isiolo, wa Garissa, yani ma MCA wetu na wa Northeastern wote gora moja ya kanga ya Kisutu iloshonwa. Sasa nyinyi mnalalamika, mnasema Coast General bili ni nyingi kweli. Mimi nitawaambia hivi, kama mumeshindwa na bili za Coast General, nendeni Kilifi, Mung'aro anajaribu, yule kaka anajaribu. Nendeni mkazae pale kwa chifu Mtwapa, mwazaa bure, mwatoka bure. Mung'aro ana upuzi huo, kwa sababu hata kama Mung'aro alikuwa ni project ya kina Joho family, lakini at least he has a bargaining power. Mung'aro, he has a hard skin to defend what is his. He has a percentage to give the tycoons and other percentage to take it to the people. Lakini Abdulswamad, he has no hard skin to defend the taxpayers of mwananchi in Mombasa, and that is why munamuona kwa ibilisi hayuko, kwa shetani hayuko, iwaumauma mdomo kama ambaye wala njugu. Saa ile project ya kulisha watoto hakuna tena, amejenga nyumba ya shilingi milioni 200 na sijui inaelekea milioni ngapi. Fatuma Achani amejenga nyumba ya shilingi milioni 4, hataki kupitwa. Lakini nyinyi mnakaa mkisema bill za Coast General. Now you are listen. What is your take on the comments of Aroro, the speaker of 001, on the comments of Coast General Hospital? While Aroro, he knows that the Joho family, they are the sole appropriator of the facility. You are talking about cost of living. Abdulswamad aone huruma kwa cost of living, sijui nini munalipa bill kubwa. The basic supplies, the basic needs of Coast General is being procured by Joho family. That they are the sole procurement of the basic tenders in Coast General. Hence, they control the bills.
So that watapata pesa zao hapo za kujilipa za Abdulswamad walizomweka kwa kiti na zingine zile watakaopatia wale watakaosimama ili wazidi kuwapatia taxpayers money. Wakati wa kuogopana umepita na wakati. Wakati wa kukaa mkuogopa watu umepitwa na wakati. Kwa sababu me, I will always say, and I'm going to repeat this until it sinks in. When it comes to my taxpayers' money, the money I pay in tax, the money I pay in tax so that my kids can go hungry wakienda kulala. Now Kenyans, they cannot even afford two meals because of the tax. My friend, when it comes to the tax money, it is personal. Now no one dies twice. Kullu nafsi dhalikatul maut. There is no difference of another death. So tukiendelea kuogopa, tukiendelea kuweka watu uongozi mbaya kwa sababu tunaogopa kufa, ama tutafanywa kama ule mwanamke alivyokwenda akatiwa chupa, akatiwa miti, akafanywa nini wakati wa uongozi wa last governor. Watoto wetu watabakia bila mashule, watoto wetu watabakia bila mahospitali, watoto wetu watazidi kuvuta unga. It's high time we start taking what belongs to us na wengine wale. Kwa sababu Abdulswamad, ulipokubaliana na family ya kina Ali Joho Hassan ikuweke kwenye kiti, I believe you are supposed to give them the share you agreed on, and the rest of the share you take it to the mwananchi. Kina Wamatangi, Wamatangi amejenga 26 hospitals. 4 of them ni level 4 hospitals, zingine ni facility. Mkijua Kiambu vile ni kubwa. Salasya ndo huyo amejenga KMTC na amejenga mashule. Ndindi Nyoro ndo huyo amejenga shule hata kwetu Mombasa, hata ile ya national hakuna. Fika Kisauni constituency mahali kumerundikana na votes. Bezimba ametujengea kashule kamoja sasa baada ya miaka 3. Hatuna hata maofisi za machifu, shule hamuna. Unatembea kama nenda Mdengerekeni. Mdengerekeni wanapiga kura kila mwaka, hawana shule. Ile shule ilianza kuwa registered tangu wakati wa Limbogo mpaka sasa Mdengerekeni primary haijakuwa registered. Watu wa Mdengerekeni wanateseka, hawana maji, hawana facility, hawana hospital. Mama anaumwa, kama juzi mama amekufa, nikalia machozi. Mama tumemweka juu ya pikipiki, kitambo tumpeleke, tulipofika Utange Hospital ambaye mliita Joho Hospital, anaitishwa kura ndio aregistiwe, ndio onekane yeye ni mpigaji kura wa wapi. That is what the Joho family are doing to the hospitals of Mombasa. The payment ya Utange Hospital is much expensive than the hospital here in Kiambu where I'm currently in. They are controlling the bills everywhere. Security officers ni wale wa Saido. Hakuna mtoto wa security officer itanti. All the tenders which are runs in this hospital, they come from Joho family. I've said it and that is how it is. Kama kuna mtu anaogopa kusema hapo nje ni shauri yake, but that is how it is because I don't believe it is a secret. Nendeni katika procurement za tenders, nendeni katika county allocation, go and kuta kampuni ambazo zina procure those tenders, angalia who are the owners and what if those ziko hapo hizo kampuni, kwa nini wananchi wasiambiwe what is happening? That is what is happening. Na saa hizi kizungumkuti ni the same. Tumeelewana? Na nawaambia 2028 wananchi wa Mombasa, haki ya Mungu mutashtuka, ingine hamujawahi ona. Ile kitu tunaona huku chini, wananchi wa Mombasa mutatafuta hata riski ya siku moja muikose. Alafu juzi Sarai has an audacity kusimama juu ya jukwaa aseme kuna kabila imezoea kutawala, kuna kabila ikitawala tumepatiwa CS, tumefanywa nini, sahii hawaoni raha. Wakikuyu ndio walikuambia usiperform ukiwa senator. Wakikuyu ndio walimshindikiza Mohamed Ali aperform more than other MPs. Wakikuyu ndio walimwambia Amason Kingi aibe aache Kilifi ikiwa iko crippled to the knees. Wakikuyu ndio wanamwambia Aisha Jumwa she continue being mdomodebe na hakuna kitu anafanya. Wakikuyu ndio wanaambia MP wa Likoni as perform. All of these MPs, they have the same allocation. So nyinyi kama mumeamua kuiba, leave Kikuyus alone, my friend. Kikuyus, they perform in their counties and their constituencies. Tumeelewana? Na hii wivu mko nayo against Kikuyu, wacheni. Saa hizi Kikuyu ndio wana control the bills in Coast General. Are the Kikuyu the same people who are making Kenyans suffer in Coast General? Ela watu wenu.
Ndio wanawafanya nyinyi munasuffer. Alafu narrative inapelekewa Kikuyu. Kikuyu, they are controlling nothing, my friend. Kikuyu ndio alimwambia previous governor kule pesa za stadium. Ndio wamemwambia governor alipe 100, alipe 150 ama 70 million to Raila apatiwe kiti cha CS. Guys, let's call a spade a spade, not a big spoon. Wanawake, saa hizi mumevalishwa madera, endeleeni kutumika. Simu zenu za kumulika mwizi, watoto wenu wanavuta unga, hawana mahali kwa kulala.